Cha Yoshua sura ya 10. Nataka tusome kuanzia mstari wa 12. Kitabu cha Yoshua sura ya 10 kuanzia mstari wa 12. Wakati Mwenyezi Mungu alipowaita Waamori mikononi, samahani, wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi mwa Waisraeli, Yoshua alimwomba Mwenyezi Mungu mbele ya Waisraeli wote akasema, sikia ombi la Yoshua: wewe jua, simama kimya juu ya Gibeoni, wewe mwezi katika bonde la Ayaloni. Sikiliza kinachofuata. Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake, kama alivyoandika katika kitabu cha Yashari. Jua lilisimama kimya katikati ya mbingu, likakatiza safari yake ya kwenda kutua kwa siku nzima. Siku kama hiyo haijawahi kuwako kamwe, wala haijapata kuonekana tena, siku ambayo Mwenyezi Mungu amemwitikia binadamu kwa namna hiyo, maana Mwenyezi Mungu mwenyewe aliwapigania Waisraeli. Yoshua alikuwa na kibarua. Mungu alikuwa amemwambia kwamba hivi vita ambavyo mnaenda kupigana mtashinda, na mtashinda kwa njia kubwa. Lakini hawajashinda vita, hawajaua watu jinsi ambavyo waliambiwa, hawajafanya mambo yote ambayo Mungu alikuwa amesema kwamba watafanya. Ukirudi nyuma katika mstari wa 10 utaona hayo. Na lakini jioni imefika, kutakuwa namna gani? Yoshua alienda kwa Mungu na akaomba akasema, jua simama, mwezi pia simama, na ikasimama kwa karibu siku nzima. Hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mungu. Kama Yoshua aliomba na jua likasimama, hata wewe unaweza ukaomba na Mungu akakufanyia jinsi ambavyo unatarajia. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani mbele za Mungu. Bora unaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Haya yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Tukirudi nyuma katika mstari wa 10, naye Mwenyezi Mungu akawatia hofu kuu mbele ya Waisraeli ambao waliwaua watu wengi huko Gibeoni, wakiwakimbiza kwenye njia ya mteremko kwa Beth-horoni mpaka Azeka na Makeda, ambako pia waliwaua watu wengi sana. Walipokuwa wakiwakimbia Waisraeli kwenye mteremko wa Beth-horoni, Mwenyezi Mungu akawanyeshea mvua ya mawe makubwa kutoka mbinguni wakiwa njiani mpaka Azeka. Hata waliowaua kwa mawe hayo wakawa wengi kuliko walioua kwa silaha za Israeli. Mungu alikuwa ameagiza, alikuwa amewaeleza katika mstari wa 8. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, usiwaogope hata kidogo, maana nimewatia mikononi mwako, wala hakuna hata mmoja atakayeweza kukukabili. Na unaona jinsi ambavyo Mungu anafanya. Kwa hivyo wakati Yoshua anaona kwamba hatujamaliza jamani, na jua linaenda kutua, akaenda kwa mbele za Mungu na akasema, jamani, jua simama, na jua likasimama, jua likatii. Sio jua kutii, ni Mungu kujibu maombi. Jamani, ukiomba kitu chochote mbele za Mungu, kile ambacho unaomba kitafanyika kwa sababu ya ukuu na utukufu wa jina la Mungu. Bora unaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Tunaambiwa katika kitabu cha Yakobo kwamba tunaomba lakini hatupati yale ambayo tunaomba kwa sababu tunaomba kwa sababu ya nafsi zetu, tunataka kujifurahisha sisi na haiko katika mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa 2. Mnatamani vitu na kwa vile hamvipati mko tayari kuua. Mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati, hivyo mnagombana na kupigana. Hampati kile mnachotaka kwa sababu hamkiombi kwa Mungu. Tena mnapoomba hampati kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, mnaomba ili mpate kutosheleza tamaa zenu. Unaomba Mungu kwa sababu gani? Omba Mungu kwa sababu amekuahidi. Omba Mungu kwa sababu ni mapenzi yake kwamba itendeke katika maisha yako. Hata Yesu mwana wa Mungu, kabla ya kifo chake alienda kwa Mungu na akasema, E Baba, niondolee kikombe hiki, niondolee mzigo huu, niondolee, lakini ikiwa ni mapenzi yako. Na akasema kwamba mapenzi yako yatimie. Inapatikana katika kitabu cha Luka 22 kuanzia mstari wa 42. Baba, kama wapenda ukiondoe kwangu kikombe hiki, Hata hivyo mapenzi yako yatimizwe, wala siyo yangu. Enda kwa Mungu leo hii kwa ujasiri, ukiomba na ukijua kwamba Mungu atajibu ombi lako, ikiwa hilo ombi liko katika mapenzi ya Mungu. Utajuaje kwamba haya ni mapenzi ya Mungu na kwamba Mungu anataka? Kupitia kwa neno lake. Soma Biblia. Je, yale ambayo unaomba Mungu anakubali? Je, yale ambayo unaomba yako katika yale maagizo ambayo Mungu anatupatia? Je, yale ambayo unaomba, je, Mungu ametuahidi kwamba itatendeka? Kuwa na huo ujasiri unapoenda mbele za Mungu na kumwomba, lolote linaweza kufanyika. Jamani, Yoshua binadamu kama mimi na wewe aliomba na jua likasimama. Aliomba na jua likasimama kwa sababu Mungu alikuwa amempatia kazi na hajatimiza. Na ikasimama, mwezi ukasimama hadi wakati amemaliza kazi ya Mungu. Nenda kwa Mungu leo hii kwa ujasiri na umuombe Mungu, mwambie kwamba e Mungu, umeniahidi kwamba nitakuwa na hali nzuri ya afya. Umeniahidi, na Mungu mwenyewe atakujibu kulingana na ahadi zake. Soma neno la Mungu na uende kwa Mungu kwa ujasiri na kumwomba. Hakuna kitu kigumu mbele za Mungu. Mungu atakujibu ombi lako, bora unaomba kulingana na